Wanachukua pesa, wanapiga Wakenya bei. What is this happening today? So I'm condemning this incident, but there are so many MPs, even those who are bribed, who are opposing. Lakini sababu ni waoga, ni mafala, wanachukua pesa, wanapiga Wakenya bei.
Salale, mambo yameweza kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuweza kukuja na ujumbe ama kuweza kukuja na evidence ya kuweza kuonyesha wabunge ambao waliweza kumtupia ama kumbandua Rigathi Gachagua ambaye ni naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais. Wengi wao walikuwa wamehongwa, na baadaye aliweza kusema ameweza kuongea na baadhi ya wabunge ambao nitakutajia huku mbele ya video hii, na tunapoendelea usisahau kusubscribe, like kwa mengi na mengineo. Ameweza kuwataja wabunge kadhaa ambao wameonekana kwenye video hii wakiweza kuchukua pesa ambazo waliweza kupewa na Rigathi, samahani wiye radhi, na Rais Ruto. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kubanduliwa, huku ukikumbuka kesi yake iliweza kuchukua takriban siku 3 ikisikizwa na the Senate, na ambapo walikaa na maamuzi ya kuweza kumbandua kutoka mamlakani. Ukikumbuka vizuri, siku ya mwisho ndio kubanduliwa kwake, aliweza kuwa mgonjwa na baadaye kuweza kukimbizwa hospitali ya Karen, ambapo ilisemekana Rigathi Gachagua alipatikana na shida ya kifua kikuu au chest pain. Na ni mtindo ama ni ratiba ambayo imeonekana kuweza kuchukuliwa na Wakenya wengi, wengine wakiweza kusema Rigathi Gachagua hakupewa muda ama muda mzuri wa kuweza kujitetea, ambapo kesho yake Rigathi baada ya kubanduliwa kutoka ofisini na kung'olewa mamlakani aliwezekana kuonekana akienda kwenye mahakamani ama kwenye koti na kuweza kuomba kesi yake kusikizwa tena baada ya yeye kuweza kubanduliwa, ambapo cha kusitikiza zaidi na zaidi ni Rais Ruto aliweza kumchagua naibu wake ndio Kithure Kindiki mpya na kuweza kupeleka mjadala wa kwake kuchaguliwa kwa Kithure, ambapo Kithure Kindiki aliweza kuchaguliwa na wengi wa the Senate waliweza kumtupia kura na kuweza kuibuka mshindi, ambapo ni mambo ambayo inaonekana Rais Ruto aliweza kukimbiza zaidi zaidi kulingana na katiba ya Kenya, haingefaa aweze kumwapisha kesho yake asubuhi hata baada ya kuweza kuchaguliwa na wengi waliokuwa wa wana Senate. Inaonekana hii ilionekana kufanya watu wengi kuwa na hasira zaidi na zaidi, ikiwemo pande za Mount Kenya ambapo Rigathi Gachagua alisemekana kuweza kutetea zaidi akiweza kukuita Murima kuonekana kutokwa na mahasira na ghadhabu mingi, wakiweza kusema kesi ya Gachagua haikuweza kutatuliwa kwa njia ifaao, wengine nao wakiweza kusema ni kufa dereva kufa makanga, ambapo wengi wameweza kuita Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ni bibi na bwana, ambapo wengi waliweza kusema ni ndoa yao iliweza kuanguka na iliweza kushindwa kushikilia, ambapo ni vyema wangejiita mkutano kidogo na kuweza kuongelelea, maana ndoa ina mambo mengi, panda nishuke, kama sai Kenya tunavyopitia panda za siasa, kuna panda nishuke zinazoendelea. Inaonekana wabunge wengine wameweza kujitenga wakiweza kumtetea Rigathi Gachagua, ikiwemo Ndindi Nyoro, ikiwemo Wamuchomba, wameonekana kutoa machozi na kuweza kusema si haki kwa mambo ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuwekelewa na baadaye kupelekwa nyumbani. Ukikumbuka vizuri Rigathi Gachagua ameweza kuambiwa alieneza ukabila zaidi haswa akiangalia Mount Kenya ambapo aliweza kuita murima, na hiyo ndio kisa chake kikaweza kumwendea mrama na kuweza kumpeleka yeye kumbandua. Imeonekana wapinzani wa Azimio kuweza kumuunga mkono ambapo Kalonzo Musyoka aliweza kufika kule hospitali ya Karen ambapo Rigathi Gachagua alikuwa amelazwa, na aliweza kutoa maneno akiweza kusema hii serikali yaonekana ndiyo yenye nchi, ambapo ukikumbuka vizuri kwenye katiba ambayo iliweza kusomwa ya Kenya Coalition wa Kenya Kwanza ni wengi walio iliweza kutamka ama iliweza kutoa maneno ambayo yalikuwa ya kusitikiza zaidi na zaidi. Maneno mengine yakisema Kenya ni kampuni na Kenya ni shamba, ambapo iliweza kuonekana ni mambo ambayo walikuwa wamejiandaa kuyatimiza, ambapo Rigathi Gachagua iliwezekana kusema kuweza kutoa siri zao ndio kisa ambacho ama ndio kisa kikuu cha yeye kuweza kupelekewa na kufukuzwa kutoka ofisini, kubanduliwa. Ukikumbuka hivi leo ofisi ya Rais Ruto imeweza kutuma barua ikiweza kuambia wafanyakazi 1,100, elfu samani wiradhi 1,000 waweze kusimamishwa kazi ambao walikuwa chini yake Rigathi Gachagua. Ukikumbuka vizuri Kenya iko gangari kumgoja Kithure Kindiki anapoenda kuapishwa, na Wakenya wanaweza wanaonekana wenye visasa wengi wakiweza kumwambia Ruto pia yeye aweze kujiuzuru na kuweza kwenda nyumbani. Ni maoni ambayo Wakenya wengi wameonekana kusitizwa ama kuweza kukasirishwa sana nayo mno mno, nasi tuko hapa kwenye Chosen Boy KE tukiwa gangari kwa lolote lile linapokuwa kuweza kuanguka, tukuangushia hapa kwenye Chosen Boy KE. Usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.